Kila wakati. Vile vile mtii amri zangu, sio sheria zangu. Sheria zangu ziko tayari, mnatii amri zangu. Kuna mtu ana swali? Shake hands.
Haya, wasaidizi nje ya ulingo, wasaidizi tutoke ulingoni, tunakwenda round ya kwanza.
Kila wakati. Vile vile mtii amri zangu, sio sheria zangu. Sheria zangu ziko tayari, mnatii amri zangu. Kuna mtu ana swali? Shake hands.
Haya, wasaidizi nje ya ulingo, wasaidizi tutoke ulingoni, tunakwenda round ya kwanza.
Kila wakati. Vile vile mtii amri zangu, sio sheria zangu. Sheria zangu ziko tayari, mnatii amri zangu. Kuna mtu ana swali? Shake hands.
Haya, wasaidizi nje ya ulingo, wasaidizi tutoke ulingoni, tunakwenda round ya kwanza.
Kila wakati. Vile vile mtii amri zangu, sio sheria zangu. Sheria zangu ziko tayari, mnatii amri zangu. Kuna mtu ana swali? Shake hands.
Haya, wasaidizi nje ya ulingo, wasaidizi tutoke ulingoni, tunakwenda round ya kwanza.
Raundi nne za pambano hili na tayari kengele imelia kuashiria kwanza kwa raundi ya kwanza. Ngoja tuone chipukizi dhidi ya mkongwe itakuwaje?
Naam, ni uzoefu dhidi ya tumaini. Uzoefu wa Juma Fundi wa kuishi kwa miaka mingi kwenye ulingo wa masumbwi dhidi ya tumaini ambalo Abdulrahman Magoma yuko nalo la siku moja kuja kuwa moja kati ya mabondia bora kwenye boxing ya nchi yetu. Leo ni siku nyingine ambayo safari yake inaendelea kushika hatamu dhidi ya moja kati ya mabondia ambao waliwahi kufanya makubwa sana kwenye ngumi za kulipwa katika nchi yetu ya Tanzania.
Yes, na kwa watu ambao walishawahi kumshuhudia Magoma Shaban, hatofautiani sana na style ya kupigana kwake na Abdurrahman. Matumizi mazuri ya mkono wa kushoto, jaribu kutupa ngumi, kuangalia jinsi gani ya kuweza kupata uso wa mpinzani. Naona akijaribu kumtafuta kutokea chini, pengine kutokana na height yake aliyokuwa nayo. Lakini Juma akionekana kuwa makini na kujaribu ku counter punch, kujaribu kumwangalia atatoa ngumi wapi na yeye aipeleke wapi. Yes.
Yes, na Kwa sekunde hizi chache ambazo hii fight imefanyika, Juma ameamua kuwa counter puncher zaidi akisubiri Abdulrahman Magoma aanze zaidi ya counter kwa either hiyo left hook kama hiyo au ana counter kwa jab au mara chache kwa straight punch.
Body punch hiyo.
So ameopt kuwa counter puncher kwa hizi sekunde chache za hii fight, wakati Abdulrahman Magoma ameamua kuwa aggressor, yeye ndiye ambaye anaanzisha kila tendo la fight huku Juma akicounter.
Yeah, jaribu kupiga, mweka kwenye kona, piga body punches, jaribu kupiga body punches, anapanda juu, piga combinations za maana kweli kweli. Abdurrahman Magoma jaribu kumuonesha mkongwe kwamba uchanga wangu si tija. Kilichotupandisha hapa ulingoni ni uzito wetu na sio umri. Umri haujaangaliwa, ni uzito ndio umetazamwa, na tuna uzito ambao unaturuhusu kupigana. Acha tupigane. Anatokea chini kama kawaida.
Na so far nimeona amekuwa ni body puncher mzuri sana, amekuwa akipiga body punches vyema sana. Baadhi zimeonekana kuwa landed kwenye tumbo ama kwenye mbavu za Juma Fundi, lakini so far tumbo la Juma limeonekana kuwa vyema kwenye kuchukua body punches ama body shots ambazo Magoma amekuwa akipiga.
Hajabadilika Juma Fundi ameonekana kuwa ni counter puncher kama alivyoanza ndivyo ambavyo anaendelea. Jaribu kupiga punches, ameupata uso mara kadhaa. Raundi ya kwanza inamalizika.
Mwisho wa raundi ya kwanza Juma
Raundi ya kwanza inamalizika. Bila shaka kama dalili ya mvua ni mawingu, haijulikani itanyesha mvua ya namna gani.
Magoma anakwenda kutangulia na Mafia Boxing akiwa amevalia tracksuit yake nyeusi inasema na katika mlipwa shabiki ambayo ni
Ya, hiyo ni moja kati ya ngumi ambayo hiyo nimeona Magoma ametumia sana kwa maana ya overhand right hand yake akiwa counter punch zaidi, akicounter kwa left hook yake, kwa jab na sometimes kwa straight punch yake.
Raundi ya pili Akianza vile vile Magoma hajaonesha utofauti kama alivyoanza raundi ya kwanza kuwa ni mtu ambaye anatangulia, anaanza jaribu kupiga punches, shambulia, jaribu kupiga punches tena, anajaribu kukumbuka kuweka guard. Hiyo imekaa nyingine.
Nimeona Juma amekuwa wazi sana upande wake wa kushoto kiasi kwamba ni upande ambao Magoma amekuwa akifocus kuland punches zake nyingi sana, upande ambao unaona Juma anatumia hiyo low hand guard, hiyo guard ya mkono wa chini, guard ambayo jab yake inaanzia kwenye eneo la chini, usawa wa chini wa tumbo. Ni upande ambao amekuwa akitumia shoulder roll, kwa maana shoulder lake, I mean, akijilinda kwa bega, lakini still amekuwa yuko exposed huo upande, na ndio upande ambao nimeona so far Magoma ameweza kufikisha ngumi nyingi sana, ngumi zake zote hizo overhands kama hiyo zote ni upande wa kushoto wa Juma Fundi ambao uko wazi muda wote.
Yes, ngoja tuone itakuwa ni binafsi sioni dalili za knockout, hata kama inakuja ghafla. Anajaribu kumtafuta bado Choki, Juma Fundi anatafuta, Magoma anatafuta, jaribu kuweka gadi juu, ulinzi kwanza,
Yes, hiyo yani ngumi pekee ambayo nimeona Magoma kama ame train sana ni hiyo overhand, na ni ngumi ambayo yes, nice uppercut, nice overhand right hand.
hiyo overhand hiyo. Nice.
Mabondia wengi ambao wanafundishwa na Hamisi Mwakinyo wengi wamekuwa, hii ni moja kati ya ngumi ambayo wamekuwa wakiitumia sana, na hata Hamisi wakati anacheza overhand right ni moja kati ya ngumi ambayo alikuwa akiitumia sana. So nafikiri ni kitu ambacho ni kama amekuwa akiwarithisha baadhi ya mabondia ambao amekuwa akiwa train, lakini kwa Magoma nimeona mara kadhaa amekuwa akimiss, ambayo ni dalili mbaya endapo kama Juma akiamua kuwa makini kwenye kuikadiria hiyo overhand, kuikataa na kuweza kuicounter. So lazima pia Magoma aimarishe mahesabu yake wakati anapiga hiyo overhand right yake ambayo ametumia mara nyingi sana mpaka muda hiyo overhand nyingine ambayo imetua. Lakini cha kusikitisha ni kwamba Juma bado hajashtuka kuona kwamba hii ndio silaha pekee ambayo opponent wangu amekuwa akitumia kwa ubora wa hali ya juu, ameendelea kuiruhusu hiyo nyingine, na hata anapomiss still auoni Juma akireact na kuicounter kwa haraka.
Mwisho wa round ya pili, nikumbushe tu ambayo inaendelea kupambana na round zitafunguzwa CRDB Bank, Azam TV pamoja na Royal Pharmacy.
Akijaribu kuonyesha damu changa inavyoweza kufanya kazi mbele ya mkongwe. Ile overhead right ikijaribu kumtafuta Juma Fundi, lakini mpaka sasa bado haijampata kisawasawa.
Na cha kusikitisha ni kwamba ndio ngumi ambayo yani bado po muda ambao Magoma ana miss basi ana counter, lakini bahati mbaya imekuwa hauoni hatari yoyote ambayo Magoma anaipitia ule muda ambao anaimiss hiyo punch ambayo amekuwa akitumia mara nyingi sana.
Yes, endelea kutafutana. Binafsi ni miongoni mwa watu ambao nikiwa na umri mdogo nilipata nafasi ya kumshuhudia Magoma Shabani mara kadhaa katika kipindi cha uhai wake, wakati ambao alikuwa kwenye ubora wake haswa.
Naam. Naam.
Nilipata kumshuhudia na ndio maana nikasema sioni utofauti mkubwa sana wa namna ya upiganaji wa kwake yeye na kijana wake Abdulrahman Magoma. Lakini kwa sababu zama zinabadilika, kuna vitu vingine anaongezewa, kuna vitu vingine anaangalia na kuja update, huenda vikamuongezea kitu.
Naam. Yeah.
Naona Juma yes, na combinations, body punches.
Yeah, nice one two combination. Yes, body punches nzuri, overhand. Nilikuwa nazungumza kitu kama hichi. Yaani kwenye ule muda ambao huyu Magoma ana miss hizo overhands, ndio muda ambao tarajia kuona Juma awe ananufaika kwa counter, lakini unaona ana miss hizo punch, lakini bado hauoni Juma akinufaika akijibu na au kumkamata, kwa sababu ni muda hiyo ni ngumi ambayo ukipiga inaku expose, unakuwa uko open. Sasa ukikutana na bondia ambaye ni counter punch mzuri sana na ambaye ana uwezo wa kusoma, yani kusoma mienendo na details za mpinzani wake, hizo ndio nyakati pekee ambazo ulitarajia kuona Juma akinufaika napo. Kwenye muda ambao huyu kijana Magoma ana miss hizo overhands, ndio yeye aweze kumkamata, lakini imekuwa ni tofauti.
Akimiss auone akireact kwa haraka na kuweza kucounter.
Yes, nakumbuka wakati wa pambano la Kidunda nilipata nafasi ya kuzungumza naye kwenye zile side ring interviews, nilipata nafasi ya kuzungumza naye Abdulrahman Magoma, na moja kati ya vitu ambavyo alikuwa na shauku navyo ilikuwa ni pambano hili, kwamba aoneshe Watanzania ni kitu gani ambacho anaweza akafanya.
Yeah. Naam.
Yes,
Naam.
ngoja tuone ndio ni usiku wa namna gani, utamtambulishaje mbele ya Watanzania wapenda masumbwi kijana Abdulrahman Magoma.
Yeah, so far of course nimeona amekuwa aggressive zaidi ya Juma. Amefanikiwa kuweza kuliendesha pambano. Yeye ndiye ambaye amekuwa akidictate kila tendo la pambano mpaka muda huu. Kwenye takwimu pia idadi ya punches ambazo zimerushwa mpaka muda huu nyingi zimerushwa na Magoma, na idadi ya punches ambazo zimekuwa landed zimefika nyingi pia ni za Magoma. So mpaka muda huu unaona amekuwa kwenye wakati mzuri wa hii fight.
Wepesi wake ni miongoni mwa silaha zake. Anaonekana kuwa mwepesi kwa namna moja au nyingine, wakati ambapo anatupa ngumi na namna gani ya kurudi kuja kumwangalia mpinzani wake ata counter vipi na aweze na yeye pia kujilinda vipi na hizo counter punches za opponents.
Mwisho wa round ya tatu.
Raundi ya tatu inamalizika.
Kumbuka raundi ya nne ambapo kwenye red corner ni Abdulrahman Magoma, yeye akiwa amevalia trunks zake nyeusi zikiwa zina urembo wa rangi ya
Pambano la raundi 4 kati ya Abdulrahman Magoma dhidi ya Juma Fundi.
Yes, Juma amechagua kuwa counter puncher zaidi mpaka muda huu wa pambano, kuwa na output ya ngumi nyingi zaidi kuliko Juma Fundi.
ng'ombe, na katika blue corner ni Juma Fundi, yeye akiwa amevalia trunks.
Raundi ya mwisho hiyo, ngoja tuone kama watawapa kazi majaji ama zile scorecards ndo zitakazoamua au tutashuhudia kitu tofauti kwa maana ya pambano kumalizika bila kuwasumbua majaji. Ngoja tuone. Yes, jaribu kutupa ngumi Fundi, imepita. Anajaribu kulitafuta tumbo la mzee, tumbo la mtu mzima. Yes, hiyo imekaa.
Yes.
Yeah, right moja nzuri sana.
Na ni upande ule ule ambao nimezungumza ambao Juma amekuwa yuko wazi, anatumia hiyo low hand au facial guard, yani guard ambayo mkono wake wa mbele unaanzia eneo la katikati la tumbo. Yes, nimeona ameconnect left hooks kadhaa na zote zimekuwa landed kwenye kichwa cha Juma Fundi.
Yes. Alipiga single hand combinations fulani hivi za mkono wa kushoto.
Zilikuwa ni left hooks kama tatu hivi aliziunganisha na zote zilikuwa connected sawa sawa kwenye kichwa cha Juma Fundi.
Yes. Ameonyesha mchezo mzuri so far.
Yeah.
Kijana dhidi ya mkongwe. Aidan anatumia neno gani?
Nice.
Tumaini dhidi ya uzoefu.
Uzoefu dhidi ya tumaini.
Tumaini.
Uzoefu wa Juma Fundi wa kuishi miaka mingi kwenye ulingo dhidi ya tumaini ambalo yuko nalo kijana Magoma la kuwa moja kati ya mabondia bora hapo baadaye.
Yes. Yeah. Miongoni mwa vijana ambao wananolewa ndani ya Mafia Boxing Gym. Ni miongoni mwa mazao haswa ya Mafia Boxing. Unaweza ukaona ni mtu ambaye ama ni kijana ambaye, yes, imekaa ile left hook, right.
Yes, na naona ule umakini wa kijana ni kama umepungua. Ukiangalia sasa hivi ile high guard ambayo alikuwa akiitumia muda mwingi amekuwa akijisahau na kuacha kichwa wazi mara kadhaa, lakini bahati nzuri kwake ni kwamba Juma hajanufaika na hilo. So nafikiri ni miongoni mwa mambo ambayo kijana anapaswa kuyaimarisha hapo baadaye, defense yake kadiri ambayo fight inakwenda mbele, basi ule umakini unapaswa kuwa maintained kwa namna ile ile.
Kadri muda unavyozidi kwenda azidi kuwa desperate kijana.
Yeah, ambayo pia ni
Anahisi kama kuna kitu anaweza akafanya hivi na kuwa convince watu ambao wanapiga kelele nje kwamba
mbaya kwa sababu nimeona mara kadhaa ikiexpose inamfanya kuwa wazi defense yake.
maliza maliza. Yes. Nice. Pambano limemalizika.
Mwisho wa pambano.
Raundi 4 zimemalizika kati ya kijana Abdulrahman Magoma dhidi ya Juma Fundi.
Pambano la raundi 4 na zimekwisha raundi zote 4. Kazi sasa ni kwa majaji. Yes, alijitahidi mkongwe kujilinda na mikiki mikiki ya kijana damchanga mwepesi na shauku ya kuona zile ile left hook iliyopigwa mara tatu.
Yeah, ilikuwa ni triple left hooks.
Matokeo ni kama yafuatavyo. Judge namba 1, Judge Habibu Mkarafu, yeye ametoa point 40 kwa 36. Judge namba 2, Judge Saidi Mkonde, yeye ametoa point 40 kwa 36. Judge namba 3, Judge Teresia Kapinga, yeye ametoa point 39 kwa 37. Kwa mantiki hiyo, hii ni unanimous decision. Mshindi wenu ni kutokea kona nyekundu, Abdulrahman